To God. Vile tunaomba hivi, maana tunachukua mamlaka yetu tunafanyia kazi. Tunajitambua sisi ni nani katika yeye. Glory to God.
Amen.
So tunaona maombi yalimpa Ibrahimu mamlaka, maombi yalimpa Yakobo mamlaka. Walifanya kazi ya Mungu kwa bidii kwa sababu walikuwa watu wa kuomba. Kuna mtu kwa Biblia anaitwa Hezekia. Hezekia, mfalme Hezekia, baada ya nabii Isaya kuenda kwake na kumwambia, tazama, hautakaa zaidi ya idadi ya hii miaka, alielekeza uso wake ukutani na kuomba. Maana yake maombi pia ni kwa ajili ya hali zinazowezekana. Yaani kuna hali zingine zinawezekana, tukiomba tutaona matokeo yake. Hezekia mfalme, Isaya anamwambia nabii Isaya anamwambia kwamba hutaishi kuendelea, utakufa, tengeneza mambo yako. Naona Hezekia akigeukia ukuta anaomba, na hakika iliwezekana, akaendelea kuishi. Kwenye maisha kuna mambo ambayo inaonekana kabisa imekufa. Kupitia maombi mambo haya yanauika tena. So tunaweza tukaomba mambo tunayoona kwamba yamekufa, tunaona mambo ambayo hayaendelei, tukiomba tutaona matokeo yake yatauishwa katika jina la Yesu. So unapomaliza kuomba, kinachofuata ni kwamba una kazi nyingine ya kuomba baadaye. Hallelujah.
Amen.
Glory to God.
Hallelujah.
So unapokuwa, for example, leo tutakapo tukiwa tukitamatisha maombi yetu ya leo, kinachofuata ni kwamba una kazi nyingine ya kuomba baadaye. So kisha unatakana kuomba. Ulisema ulikesha, sasa umeomba. Sasa hii siku nitakaa tu. Haya maombi nimeomba mkesha inaweza nisimamia hii siku ya leo yote mpaka Sunday, sasa ndio nitaomba. No. Ukimalizia maombi ya leo ama tukitamatisha, kinachofuata ni kwamba tunayo kazi nyingine ya kuendelea kuomba baadaye. Haleluya.
Amen.
So nini kinatokea tunapoomba? Ni nini kinatokea tunapoomba? Ni nini kinatokea tunapoomba? Kinachotokea tunapoomba ni kwamba tunapaswa kuomba tena. Haleluya. Simkumbuke ndio somo letu. Nini kinatokea tunapoomba? Najua kama ulikuwa unatarajia kama nini kinatokea tunapoomba, tunaona miujiza, tuna ishara zikianza kulipuka katikati yetu. Ni nini kinatokea tunapoomba? Kinachotokea tunapoomba ni kwamba tunapaswa kuomba tena. Tunapaswa kuomba tena. Tunajisikia kuomba tena na tena, ndicho kinachotokea. Yaani baada tunapoomba, kinachotokea ni kujisikia kuomba tena na tena. Si kwamba vile tumeomba sasa unasikia hamu imeisha, kiu kimeisha, kama vile mtu alikuwa na kiu ya kunywa maji akakunywa, sasa hana kiu tena. No, kinachotokea tunapoomba ni kujisikia kuendelea kuomba na kuomba tena. Haleluya.
Amen.
So kuomba kwako kunafaa kukusukume kuwa na shauku na hamu na tamaa ya kuendelea kuomba tena na tena. Haleluya.
Amen.
Hii itakusaidia kuomba continuously, kuomba bila kukoma, kuomba kila wakati. Yaani unaomba, baada ya kumaliza maombi unajisikia kuendelea kuomba tena. Haleluya. Inakusukuma. Tumesema siku ya leo ya maombi Inaasha siku nyingine ya maombi. Glory to God. Glory to Jesus. Niulize swali. Nikuulize swali. Ikiwa ungejua maisha yako yote yanategemea wewe kuomba, je, ungelala au ungelala? So leo jua kwamba maisha yako inategemea kuomba kwako. Maana huwezi kamwe. Ukijua kwamba maisha yako inategemea kuomba kwako, basi kamwe huwezi ukalala. Ikiwa ungejua huduma yako yote inategemea maombi, kamwe haungeweza kulala. Huwezi kulala. Jua leo huduma yako inategemea kuomba kwako. Kuendelea kwako kwa imani kunategemea kuomba kwako. Glory to God. So umejua kwamba haya yote yanategemea kuomba kwako. Na tufahamu jambo hili kuwa maombi hayafikii mwisho. Maombi ni maisha endelevu ya muamini. Fahamu jambo hili kuwa maombi hayafikii mwisho. Tumesema maombi sio safari yenye utasema umesafiri umefika mwisho. Maombi ni maisha endelevu ya kila mwamini. Ufahamu jambo hili kwamba maombi hayafikii mwisho, bali maombi ni maisha endelevu ya kila mwamini. Mwamini anaomba kadri anaendelea kupumua, yaani vile unavyopumua. Kumbuka hili leo kwamba mwamini anaomba kadri anaendelea kupumua, yaani kadri unavyoendelea kupumua, yaani kama hujakata pumzi, kama unaendelea kupumua katika hii dunia, inamaanisha utaendelea tu kuomba. Huwezi kwepa. Kama bado unapumua, basi utaendelea kuomba, utaendelea kuomba. So utapumua huku ukiomba, yaani kadri unavyopumua ndio kadri unavyo. So ukipumua na ukiendelea kufanya nini? Kuomba. Kwa sababu maombi ni kama kupumua. Maombi ni kama kupumua. Ikiwa unapumua sasa, ni ili upumue tena. Si ukipumua, vile tu unapumua hivi, unapumua vile unapumua sasa hivi, unajua vile naongea hivi shida unapumua tena. Vile unapumua hivi inaasha kupumua kwa next. Wewe unapumua endelevu. Haleluya. So kupumua vile unapumua hivi inaasha next, inaasha next. So unapoomba leo inaasha. Haleluya. So maombi ni endelevu, ni sawa na kupumua. So ikiwa unaomba sasa ni ili uombe tena. Kwa nini tumeomba leo? Ni ili tuombe tena. Haleluya. Hatujaomba leo ili ishie leo. Tumeomba leo ili tuombe tena. By the way, ukizoea maisha ya kuomba maombi muda mrefu katika maombi, hata ukipatikana kwa watu ambao wanaomba muda mrefu, kwako inakuwa rahisi. Unatembea katikati yao vizuri. Ukizoea kuomba muda mrefu, wakati wote kwako kuomba inakuwa ni rahisi. So kuomba zaidi kuna kuonyesha kwamba unahitaji kuomba tena zaidi. Ninapoomba zaidi kunanionyesha nahitaji kuendelea kuomba zaidi. Glory to God. Ni wakati mtu amekufa ndipo tunasema alikuwa na pumzi yake ya mwisho. Mtu anapokufa hapo anasema pumzi yake ya mwisho amekata pumzi yake ya mwisho. Hapumui tena, hayuko tena. Ni wakati mhubiri amekwenda, amekufa, ndipo amekuwa na maisha yake ya mwisho ya maombi.
Yaani wewe kuomba kwako mwisho ni wakati umefanya nini? Haupumui. Nasema hivi, ni wakati mhubiri amekwenda, in bracket amekufa, ndipo amekuwa na maisha yake ya mwisho ya maombi. So kama bado mtu wa Mungu bado unapumua, kama unataka kukwepa eneo la kuomba, omba ufanye nini? Usipumue. Lakini kama unapumua, basi inakulazimu kuendelea kuomba. Glory to God.
Amen, amen.
Inakulazimu kuendelea kuomba. Inakulazimu kuendelea kuomba. Waefeso 1:16 na 17. 16 mpaka 15 mpaka 16. Waefeso 1:15 mpaka 16.
Anasema hivi, kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu.
Anasema nikiwakumbuka katika, hebu rudia tena pole pole.
Sala zangu. Sasa kwa sababu hiyo mimi nami
Kwa sababu hiyo,
tangu nilipopata habari za imani yenu
So alipopata habari za imani
katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu.
Yeah. So kuna maombi kwa ajili sasa viongozi wanawakumbuka watakatifu. Glory to God.
Amen.
Kati watakatifu wanavyoendelea kuamini Injili, kati wanavyokuja kwenye mpango wa Mungu, viongozi wana wajibu wa kuweza kuwaombea kwa shukurani, kwa furaha. Glory to God.
Amen.
Maana ni furaha ya viongozi kuona watakatifu katika huduma ama katika kanisa wakiendelea vizuri. Glory to God. So ni wajibu wetu kuwaombea kama vile ilivyo wajibu wa watakatifu kuwaombea viongozi.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So maombi yanayofuata tutakuwa tunawaombea nani? Watakatifu kanisani. Haleluya.
Amen.
Tunaenda kuwaombea watakatifu na tunawaombea kwa furaha pia, tukimshukuru Mungu kwa kazi ambayo anafanya katika maisha yao. Haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Soma kulingana na Waefeso 1:15 mpaka 16, naweza tukasema kwamba unapokuwa umewafundisha waamini kwa habari ya kasi ya Kristo, unapokuwa umewafundisha waamini kwa habari ya kasi ya Kristo, kinachopaki ni maombi yako. Kinachopaki ni maombi yako. Baada ya kuwa umewafundisha kuhusu kasi ya Kristo katika maisha yao, wamekuwa nani katika Kristo, wanastahili kufanya nini, kazi inayobaki ni wewe kuanza kuwaombea, ni kuendelea kuwaombea. Glory to God.
Amen, amen.
So maombi unafaa ufanye maombi yasiyokomaa, yaani maombi yasiyokuwa na kikomo. Kwa sababu gani ufanye maombi bila kikomo? Kwa sababu watafanya yale ambayo hayapaswi kufanywa na waamini. So kama unataka baada ya kuwafundisha wafanye kila ambacho inawapasa kufanya, inamaanisha baada ya kuwa umewafundisha watakatifu, unahitaji kudumu kwa kuwaombea ili wapate kutenda sawasawa na kila ambacho uliwafundisha. Glory to God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kama tunataka tuone kanisani watu wana response, watu wanaitika kwenye neno la Bwana, wanaitika kwa kila ambacho tunasema, inaonyesha kwamba tunahitaji kudumu kwa maombi kwa ajili ya kuwaombea. Glory to God. So kuomba ni upendo.
Hallelujah.
Kuomba ni upendo. Tunapowaombea waimarike, wafanye kila ambacho tuna neno la Mungu linasema wafanye. Glory to God. Wakolosai 4:12. Wakolosai 4:12.
Anasema Anasema hivi mstari wa 12 wa Kolosai. Anasema Epafra aliye mtu wa kwenu,
Epafra aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu,
mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu, akifanya bidii siku zote
akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake.
kwa ajili yenu katika maombi yake, ili kwamba msimame
So kasi ya maombi ya Epafra kwa watakatifu ni ili watakatifu wapate kusimama wakamilifu
wakamilifu na kudhibitika sana
na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu.
katika mapenzi yote ya Mungu.
Haleluya.
Amen.
So inaonyesha kwamba kufundisha watu neno la Mungu pasipo kuwaombea, utawafundisha lakini matokeo itakuwa tofauti. Matokeo haitakuwa sahihi. Matokeo haitakuwa ile inayopaswa kufanywa na watakatifu wake. So kama unataka watakatifu wafanye sawasawa na kile ambacho wamefundishwa, ni nini nahitaji kufanya?
Amen.
Kudumu kwa kuwaombea. Glory to God. Ili wawe wakamilifu. Watu kanisani haina maana watu wakiwa kanisani wamekamilika katika mwenendo. Tunahitaji kuwaombea ili mwenendo wao. By the way, nimekuja kugundua kulingana na kile Paulo anasema, watu wengi wanafundisha watu kuacha, wacha hii, wacha hii, usifanye hivi, usifanye hivi, si ndio? Alafu wanapositi kufanya, mchungaji anakuwa na hasira. So anakuwa na hasira kuendelea kuwakemea. So anapowakemea wakiendelea, ndio anaendelea kutafuta mbinu zaidi, mbinu zaidi ya kuwafanya waache. At more wanaendelea kufanya zaidi, ndio anaendelea kubuni zaidi mbinu zingine mpya mpya. Nasikia ufunuo mpya umekuja. Hizi funuo zinakuja, lengo zinalenga nini? Kuwabadilisha hao watu, kutumia mapafu ili wasienende katika mwenendo usiofaa. Haleluya. Lakini tunajifunza kwamba unapowafundisha watu wa Mungu, unapowafundisha watakatifu, unahitaji kudumu katika maombi ukiwaombea ili watende sawasawa na kila ambacho uliwafundisha. Glory to God.
Amen.
Ili waweze kuwa wakamilifu. Maana utawafundisha huyu ako hivi, huyu anafanya hivi, huyu anaenda huku, huyu anaenda. So unahitaji kudumu kwa maombi kwa ajili ya kuwaombea ili wafanye sawasawa na mapenzi ya Mungu yote. Glory to God.
Amen.
Filemoni 1:4. Filemoni 1:4. Sorry. Filemoni 1:4.
Anasema hivi, amshukuru Mungu wangu siku zote nikikumbuka katika maombi yangu.
Hebu rudia tena.
Namshukuru Mungu wangu siku zote nikikukumbuka katika maombi yangu.
Nikikukumbuka katika, alafu endelea.
Maombi yangu. Ndio tena anasema nikisikia habari za upendo wako
Nikisikia habari za upendo wako.
na imani ulionayo kwa Bwana Yesu na kwa watakatifu wote.
Yes. Yes.
Mstari wa 6. Ili kwamba ushiriki wa imani yako,
Ili kwamba, so maombi ya kwenye mstari wa 4 inalenga mstari wa 6. Ili ushirika wa imani yake
anasema ili ushiriki wa imani yako ufanye
ufanye kazi yake Yes.
kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo Yesu.
So anamaanisha kwamba kuna wajibu unapowafundisha watakatifu, unawaombea ili wapate kujua kila kitu kilicho chema kilicho ndani yao katika Kristo Yesu. Walipokea nini? Mwamini anahitaji awe na maarifa sahihi, awe na ufahamu sahihi usiopunguka kuhusiana na kile ambacho alipokea katika Kristo Yesu. Haleluya. Kumbe pia hii inachangiwa na maombi. Haitoshi tu kuwafundisha peke yake. Haleluya. Haitoshi kuwafundisha na kuwaacha hivyo. Inatosha kuwafundisha wamekuwa nini, wamekuwa nani, walipokea nini, ni nini kilicho ndani yao, kuwaelimisha, kuwapa maarifa. Sasa waombee ili watembee katika yale maarifa. Haleluya. Watembee katika ujuzi, Waelewe, wajue, wawe na uimara kwa kila ambacho wako nacho katika Kristo Yesu, kilicho ndani yao. Haleluya. Mwamini ambaye anajielewa, mwamini ambaye anajua utambulisho wake, mwamini ambaye anajua alicho nacho katika Kristo Yesu, ni mwamini ambaye ataleta matokeo yaliyo sawasawa. Haleluya. Matokeo yake yatakuwa sahihi. Matokeo yake itafanania kila ambacho kiko ndani yake. Glory to God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
So hii inachangiwa na maombi. Sisi wala kusema tunawafundisha tu. Na tunawafundisha tu, tunajua watajua tu. No. Biblia, maandiko yanatufundisha leo kwamba tunahitaji kuwaombea pia. Licha kuwa wanafundishwa, licha kuwa tunawachenga na maarifa, tunahitaji pia kuwaombea ili kwamba imani yao ifanye kazi vizuri. Haleluya. Kwa kila kitu chema walicho nacho ndani yao katika Kristo Yesu.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hallelujah.
So tumeona kwamba, tuliona kwamba watakatifu wanahitaji kuwaombea wahudumu wa neno la Mungu, kuwaombea viongozi kanisani. So tunaona pia viongozi wana wajibu wa kuwaombea watakatifu. Glory to God. Na maombi haya yote tunaona kwamba hawaombi tu hewani.
Amen.
Wanaomba wakilenga. Wana makusudi ya yale maombi. Wanaomba wakilenga mahali. Kuna kitu ambacho wanataka waone. Kuna matokeo ambayo wanatarajia kuona katika watakatifu, ndani ya watakatifu. Na watakatifu wanaomba wakitarajia kuona matokeo ndani ya nini? Ya viongozi. Glory to God.
Amen.
So kila watu wakiomba kuna matokeo wanatarajia wayaone. So kama wayaoni, inamaanisha wanahitaji kudumu kwa kuomba. Waendelee kuona yale yale ambayo wanataka wayaone. Glory to God.
Amen.
Si kwamba mkiyaona mnaacha kuomba. Mnaendelea kuomba ili muendelee kuyaona. Glory to God. Ni sawa na, hebu tuchukulia mfano, ukiandikwa kazi mzuri na unalipwa vizuri.
Amen.
So ungetamani kuendelea kufanya kazi ukiendelea kulipwa mshahara. Ama leo hii ukiandikwa na mshahara wa 100,000, ukilipwa hizo 100,000 unasema kazi imeisha. Hapo mimi nimeishia pale sasa. Si pesa utakula ishe. Utaendelea kufanya nini? Kutaka kuendelea kufanya kazi ukishika hizo 100,000. So inamaanisha watakatifu wanapoombea wahudumu wa neno, kuna mambo wanataka wayaone. Na si tu wayaone alafu yaishie pale, waendelee kuyaona. Maana madamu bado tunaishi, bado tunapumua. So kama tunapumua inamaanisha kazi ya Mungu inakuwa katika uendelevu. Tutaomba tukiendelea kuona matokeo yake. Haleluya. So licha kuwa nimeomba nikaona huyu mhubiri ameinuka, sasa ni swala la kuacha kuomba kwamba sasa Matthew tumeshamwombea, sasa yeye ameshainuka.
Amen.
Sasa tunaweza achana na Matthew tumuombee fulani. No, unafaa uendelee kumwombea. Anapoinuka unaendelea kuomba ili uone akiinuka kila siku. Haleluya. Kila kunapokuja anainuka, anaimarika, anakuwa sawa sawa. So tunapoombea watakatifu, nataka tuone hata wakibadilika, tunaendelea kuomba ili tuendelee kuona wakidumu katika yale mabadiliko. Glory to God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
So maombi hayana kikomo, aidha kuwaombea watakatifu ama watakatifu kuwaombea viongozi ama wahudumu wa Injili. Glory to God. Ni maombi endelevu.
Amen.
Licha kuwa unaona matokeo, utaendelea kuomba na kuendelea kuona yale matokeo. So inamaanisha wakati utaacha kuomba ndio wakati utaacha kuona nini? Matokeo. Haleluya. So kama nataka kuendelea kuona matokeo mazuri katika kanisa, ndani ya viongozi, ndani ya washirika, inamaanisha both sides wanahitaji kuendelea kudumu katika kuwaombea wengine. Glory to God.
Amen.
Kuna mtu kanisani unataka kuendelea kuona akinawiri, akikua, unataka kuona akiacha mambo fulani, endelea kumwombea mpaka uone matokeo yake. Wakolosai 1:9. Wakolosai 1:9.
Wakolosai 1 mstari wa 9.
Yeah.
Asema kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake.
So, hebu rudia tena.
Anasema kwa sababu hiyo sisi nasi
Kwa sababu hiyo sisi nasi
tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua.
tuliposikia, yani inamaanisha wakati unasikia watu wameamini, yani tu wakati wote unasikia mtu ameamini Injili, Watu wanatembea kwa imani, unafaa uanze kufanya nini? Kutoacha kuwaombea. Ni kutoacha kuwaombea. Maana vipengele vingi tunasema tuliposikia habari za imani yenu, tuliposikia mtembeo wenu kwa Bwana, tuliposikia ABCD, hatuachi. So inamaanisha tunawaombea katika uendelevu. Endelea kusoma.
Anasema hatuachi kufanya maombi
Hatuachi, yani hatuachi tena hii, yani hii ni kauli, hii ni kauli ya uhakika. Hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, So anasema ili wajazwe nini?
na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake, maarifa ya mapenzi yake, ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni.
Maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Glory to God.
Amen.
Kaje haya maneno yafaa ielezewe moja moja, ikielezewa moja moja kwa undani utaona kila ambacho Paulo anamaanisha kwa usahihi. Glory to God.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeona tuna wajibu wa kuwaombea watakatifu. Tuna wajibu wa kuwaombea. Paulo anasema kwenye Waefeso 1 kuanzia 17 pale kwamba anaombea pia macho ya mioyo yao yafanye nini? Yapate kutiwa nuru, ili wapate kujua tumaini la mwito wake, wapate kujua kwamba nguvu za Mungu ziko ndani yao, waone ubora wa ukuu wa nguvu zake ambazo ziko ndani yao. Glory to God.
Amen.
So anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, wapate kufahamu, wapate kujua. So tuna wajibu wa kuombea kanisa. Tunataka kanisa likue, tunataka watu wakue kanisani, watu wakue bora, watu wakue imara, watu wakue wa kulisema hilo neno ambalo tunawafundisha na wao waseme kwa wengine kwa ujasiri. Tunahitaji kuwaombea. Glory to God. So ni wajibu wetu wa kuwaombea watakatifu ili na wao waseme hilo neno kama vile tunavyowafundisha.
Amen.
Glory to God.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tumeona wana wajibu na sisi tuna wajibu wa kuwaombea watakatifu. Haleluya. Sasa nataka tusimame tena tuombe. Leo kweli tulikuja kuomba. Tulikuja kuomba. Kuwaombea watakatifu. Sasa nataka tuombee ni watakatifu wa mahali hapa tunawaombea.